Okay, so Refresh ilipata nafasi ya kupiga story na msemaji wa Simba Sports Club Haji Manara na kuweza kudadavua kuhusiana na hizi scandal story ambazo zinaendelea kitaani kuhusiana na yeye kujihusisha katika mahusiano ya kimapenzi na star wa Bongo Movie Irene Uwoya.
Irene Uwoya, Wema, Anti, WOLPER, Mix, wasanii wote wa Bongo Movie, wa Bongo Flava, wote ni marafiki zangu na nimekuwa mara nyingi nakutana nao, nawaalika kwangu, tunakula, tunafurahi kwa pamoja, na wao wananisupport mimi katika kazi zangu. Ukiwa na jambo, mimi mwenyekiti wa kamati ya hamasa timu ya taifa, naomba ka support kwenye social media zenu, wanafanya hivyo. Mimi ni msemaji wa Simba, Simba na big match, jamani, nataka watu waje uwanjani, naomba support yenu, wanafanya hivyo. Kwa hiyo na mimi nawasupport kwenye kazi zao, ndio maana ukiona mimi msanii yote akitoa nyimbo mpya na post, msanii yote akitoa filamu mpya na post na msupport. Nataka watu wanunue kazi zao. Tukiwa tunapata senti, manake tunajipunguzia umaskini, lakini tunaisaidia serikali yetu kwa kulipa kodi. Kwa hiyo lazima tusapotiane. Mimi Irene ni rafiki yangu kama walivyokuwa wasanii wengine wote.
Mimi sitaki kukupinga, ila najisikia vibaya wao wanakuja na mawazo mengine tofauti. Mtu anakuja na faili la kusema kwamba Manara licha kuwa na familia yake, lakini mzigo wake wa pembeni Irene Uwoya. Hii unawajibu vipi wataalamu wa Instagram huko?
Irene Uwoya. Wanasema mimi Irene Uwoya mzigo wangu.
Bwana bwana.
Kwa hiyo washamaliza Hamisa Mobetto.
Bwana bwana bwana.
Rafiki zangu, hao wote rafiki zangu, hamna hata mmoja. Alafu mimi nina sukari, sasa mwanamke wa nini?
Unasema?
Nina sukari.
Unajitetea hapa eh.
Nina sukari, mimi mwanamke wa nini? Labda nimwangalie tu. Sasa ugonjwa wa sukari si wanawake kazi gani? Nina sukari. Sukari inanisumbua.
Unataka kuniambia hii kesi unaishinda mahakamani kwa staili hii?
Yes, na sukari, si sukari mimi mwanamke wa nini? Mimi na sukari.
Haji Manara hana madhara.
Na yaani mimi sina sumu. Na sukari.
Lakini Manara pia on the other side kamzungumzia Steve Nyerere humo ndani. And moja kati ya vitu ambavyo amedai ni kwamba Steve Nyerere ni mtu fulani ambaye ni chale chale, yani hajatulia mambo mengi, hivyo hauwezi kuwa mbunge wa Iringa. Lakini pia sababu nyingine aliyotoa ni kwamba ni mfupi sana.
Steve Nyerere anagombea ubunge huko, ashatangaza nia yake Iringa huko. Wewe una kitu cha kipi cha kuambia ukiwa kama tuseme kwa mfano umekuwa ndo mwananchi wa Iringa. Zungumza kama mwananchi wa Iringa. Steve Nyerere anakuja kuchukua jimbo huko. Unapenda kuzungumziaje hapo?
Haki yake kama Mtanzania, haki yake. Ila mimi najua anafanya uchale tu. Anafanya uchale tu.
Unadhani anafanya uchare kwenye maisha ya watu?
Anafanya uchale kwa sababu ukimwangalia hayuko serious. Unajua usigombee ubunge kwa sababu yaani unataka tu ili uwe mbunge. Unataka kwenda kuwafanyia nini watu? Ulikuwa na nia hiyo. Kwa hiyo katika uchale, Steve ni chale, yani Steve chale, yani Steve chale, yani kuna machale nchi wakisema Steve chale, Billnass chale, Idrisa Sultani chale, yani wale machale, yani machale wa nchi, Billnass, Idrisa Sultani chale, JB chale. Sasa hawa wakisema jambo lolote chukulia kama machale tu wameropoka. Yaani machale fulani amekaa mtu chale kama Madi chale, yani hao Babu Tale chale. Yaani kuna watu machale. Kwa hiyo akisema jambo lolote lichukulie yule ni chale. Sasa hao machale unaniuliza mimi swala la chale, chale Steve. Chale Steve kaamua kufanya uchale. Sasa mimi nijadili uchale Sheikh.
Analeta uchare kwenye siasa?
Alafu chama chetu watapitishwa. Unajua sisi tushavuka level zile. Yaani at least sasa hivi uwe mbunge at least basi ufike japo futi 6, futi 5 na futi 3, futi 3.2 uwe mbunge.
Urefu. Urefu.
Futi 3. Yaani kama hii mic. Muda nani?